Thank you, asante sana, asante sana, asante sana mtazamaji wangu. Natumai popote ulipo sasa unanipata vyema kabisa. Natumai ya kwamba siku ya leo Mwenyezi Mungu amekuhifadhi tena amekulinda, amekutunza na mchana wako umekuwa mchana mwema kabisa. Nami nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwa hapa siku hii ya leo. Natumai ya kwamba popote ulipo sasa unanipata katika njia mwafaka tena kabisa. Ningetaka tu uweze kuniandikia ujumbe wako mfupi pale katika ukurasa wetu wa Baraka TV. Uniambie unanipata ukiwa kaunti gani, nami nitakutambua katika njia mzuri tena kabisa. Ningetaka tu uweze kuniandikia ujumbe wako mfupi pale, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani, nami nitaweza kukutambua katika njia moja tena kabisa. Nami nitashukuru sana ukiandika ujumbe wako mfupi pale, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani, kisha uniandikie ujumbe pale, uniambie kama sauti inapatikana loud and clear, uniambie kama sauti inapatikana loud and clear, ndio tuweze kuendelea vyema tena kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo ametubarikia mbele zake. Na kama vile umeona nimeandika topic hapo ya kwamba tutaweza kudiscuss about the true Christian na maisha ya Mkristo, na tuone jinsi ambavyo Mkristo anafaa kuishi na hata kudumu. Lakini kabla sijaweza kuendelea, ningetaka kuweza kuomba ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Niandikie tu ujumbe wako mfupi pale, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani na uniambie unanipata ukiwa upande gani, ili niweze kukutambua tena vizuri tena kabisa, nami nitakutambua katika njia mzuri tena kabisa. Asante sana watazamaji wangu kwa jinsi ambavyo mnazidi kuingia katika ndani ya mitambo. Ninawatambua, ninawadhamini na tena ninawapenda tena sana sana sana, kwa sababu ya jinsi ambavyo huwa mnajitolea na kuingia ndani ya mitambo katika njia nzuri, nami ninawapongeza tena sana kabisa. Kina Mary Ann ninawacheki mkiingia ndani ya mitambo. Mwenyezi Mungu awabariki tena kabisa. Ningetaka kuweza kuomba ili tuweze kuanza na show ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na mtakatifu, twalishukuru na kulitukuza jina lako. Asanti kwa sababu ya mpendwa wetu na ambaye ameingia katika ndani ya mitambo siku hii ya leo. Naomba Mfalme, tunapoanza siku ya leo, naomba kibali na neema yako iweze kuandamana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Nabarikisha kila mmoja ambaye anaweza kujitazamia siku hii ya leo Mfalme, ukazidi kumtenda mema na hata kumuinua na kumzidishia kibali na baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Mfalme, tunapoingia katika show ya siku ya leo, kibali na neema na nguvu zako ziandamane pamoja nasi. Kila jambo ambalo tutaweza kuzungumza siku ya leo Mfalme, likaweza kufaidi maisha ya mtu mmoja na likaweza hata kuinua mtu mmoja siku hii ya leo, ili Bwana tunapozungumza, kama kuna yule ambaye ako chini maisha yake kainuka juu, kama kuna yule ambaye ako mgonjwa, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu za Bwana zikaenee juu ya maisha yake. Yule ambaye anapitia mambo mazito Bwana, tunapoendelea na show hii ya siku ya leo, naomba moyo wake ukainuke mara tena. Yule ambaye anapitia matatizo, naomba nguvu zako na Bwana wa mbingu, neema yako iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mtazamaji ambaye anajitazamia siku ya leo, yule ambaye Bwana anajionea TV hii ya Baraka TV, namwombea baraka zako na nguvu zako katika jina la Yesu. Tunapoanzia siku ya leo Mfalme, tuomba kibali na neema ukatutangulia na ukatuongoze kuanzia sasa hadi tutakapokuwa tukitamatisha, tutalitambua na kulishukuru jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba hata na kuamini, zote tuseme amen. Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nasi na tunashukuru sana watazamaji wetu kwa sababu ya kuingia ndani mitambo. Ninapotazama katika ukurasa wetu naona kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Theuri Moses anaambia kwamba tune from Bahati, Mungu akubariki sana my brother kwa kukaa ndani ya mitambo. Natumai ya kwamba kule Bahati mnatupata katika njia mwafaka tena kabisa. Zidi kuandika ujumbe mfupi pale mtazamaji wangu, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani na nitaweza kutambua tena kabisa. Nami nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yako wewe kwa kukaa ndani ya mitambo. Asanteni sana watazamaji wetu wote kwa jinsi ambavyo mnazidi kuingia ndani ya mitambo, na mimi nasema ya kwamba I'm humble tena zaidi zaidi kabisa. Kina Milala, nawaona kina Milala, kina Milala anasema amen. Asante sana my brother, kanda ni mitambo, na pia ukitaga wawili watatu mwingie nao ili tukianza show Tuanze tukiwa pamoja, tuanze tukibarikiwa zote kwa ujumla, na tubarikiwe tukiwa wote pamoja kabisa. Ningetaka tuweze kutag watu wawili watatu, ama uite watu wawili waambie sasa tuko ndani ya mitambo kabisa, tuko ndani ya mitambo na tunashukuru Mwenyezi Mungu tena kabisa. Tag watu wawili watatu uweze kuambia kwamba Ogutu ako ndani ya mitambo, ili tuweze kuingia wote kwa jumla, ili tuweze kuanza show yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asanteni sana, asanteni sana watazamaji wangu kwa kuzidi kuingia ndani ya mitambo. Ninawatambua tena kabisa. Na siku ya leo ningetaka niweze kuleta kile ambacho nilikuwa nimekuja kuleta, lakini before nilete, ningetaka tu niandikie ujumbe wako. Kina Theuli Moses ameshafanya kile ambacho tulisema. Tulisema ya kwamba ukiingia ndani ya mitambo unaandika unanipata ukiwa wapi, na Theuli Moses ameniambia ananipata akiwa kule Bahati. Sasa mtu ambaye hajaniambia kwenye ananipata akiwa nimelala, amelala, niandikie ujumbe wako mfupi pale, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani. Namuona Jensita ndiye anaingia, minister ameingia sasa, na nashukuru Mwenyezi Mungu sana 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 sana. Sasa ningetaka tu uweze kuandika ujumbe wako mfupi pale, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani. Ili, na unapoingia sasa una make sure basi umeingia na watu wawili watatu, ili tunapoanza show ya siku ya leo tuanze tubarikiwe tukiwa wote pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tuanze tukiwa wote, tubarikiwe tukiwa wote pamoja katika jina la Yesu. Mutungatĩri Jonathan kohana atia? Nĩndakuona ũgĩcema cema mĩtambo-inĩ. Ngai arokũrathima mũtungatĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kuona ndungata cia Ngai ci thĩinĩ wa mĩtambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutubariki siku ya leo na hata kutuelimisha siku hii. Tunashukuru sana sana sana. Nataka tuanze kufanya warm up. Ukiingia unasema nipate ukiwa kaunti gani, na kisha unaingia na watu wawili unawaambia wakae ndani ya mitambo, ili basi tunapozidi kujadiliana pia wote waweze kufaidika, wote waweze kufaidika na show hii. Tunasema ya kwamba show hii ni ya kukuza vipawa, show hii ni ya kuweza kuvumiliana, show hii ni ya kuweza pia kujengana mioyo katika njia utaratibu tena kabisa. Ni ndakena mundu gwitwo ndungata ya Ngai, nindakuona mundu gwitwo Joram, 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 Pastor Joram, Pastor Joram. Nimekuona sema praise the Lord. Tune from Baringo County. Baringo aya ukoraga wi kuria Baringo County. Baringo County kuko namna gani? Natumai ya kwamba kule Baringo County mnatupata na tunafika katika njia mwafaka tena sana. Nami nashukuru sana tena mchungaji, barikiwa sana kabisa kule Baringo County. Wafikishie salamu zote zote katika jina la Yesu Kristo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kufika mpaka kule Baringo County. Mundu gwitwo Jacinta, sijapata ujumbe wako na ninakuona ndani ya mitambo. Minister Jacinta, niandikie tu ujumbe wako mfupi, niambie unanipata ukiwa wapi, kisha ingia na watu wawili watatu watatu, tuweze kuingia ndani, tubarikiwe tukiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo nilikuwa nimekuja ndani ya studio tuweze kuzungumza mambo machache, na nilikuwa nimesema ya kwamba siku ya leo tutazungumza kuhusu Wakristo. Na unajiuliza Mkristo ni nani? Unaweza jiuliza Mkristo ni nani? Today I want to discuss short something ambayo inazungumza about the true Christian, who is the true Christian, na tutaweza kuona Mkristo ambaye ni true, ambaye ni mkamili, ambaye ni wa hakika, ni Mkristo aina gani. Na siku ya leo I would like to discuss about three types of Christian. Katika kama kuna mahali unaandika, andika ya kwamba we are discussing about three types of Christians, kwa sababu kuna aina tatu za Wakristo. Asante sana Minister Jacinta, anasema ya kwamba tune from Nakuru, God bless you sana. Na ukiingia unaingia na wawili, tubarikiwe tukiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. And today I want to discuss about three types of Christian. You may think and you may wonder, who nataka kuzungumza kuhusu kina nani? Who is that? And ni kina nani ambao nataka kuzungumzia? I want to speak just about three types of Christian because there is a categories of Christian in this Christianhood. Na ninapozungumza siku ya leo, ningetaka basi ujiandae ujue uko katika area gani, kwa maana kuna wengine hawajui wako katika kategori gani. And today nikidiscuss about three types of Christian, ningetaka kujua ya kwamba kuna aina tatu ya Kristo. Wakati mtu anaokoka anakuanga Mkristo, lakini kuna kategori za Wakristo, na ningetaka kupatia mfano na kitu na ambacho utaweza kuelewa katika njia nzuri sana. Pauline Kibathi, tune from Thika, Makongeni. Asante sana Paulina, God bless you very much in the name of Jesus. Asante sana kwa ndani mitambo ukiwa kule Thika. Pokea salamu zangu katika jina la Yesu kina Pauline Kibathi. Asante sana.
Today, Pauline Kibathi, we are discussing about three types of Christian. And first of all, you are supposed to ask yourself, who is a Christian? And I'm going to give you a solution, and I'm going to show you the types of Christian that we have in our generation. Psalms Joseph Gichana, asante sana, asante sana mwalimu kwa kukaa ndani ya mitambo. God bless you very much, and God bless you so much in the name of Jesus Christ. Sam Joseph Gichana, salimia ule rafiki yangu, so namuona ule rafiki yangu, msalimie sana, umwambie basi nimemsalimu katika jina la Yesu Kristo. And today I want to discuss about three types of Christians. Na nikasema ya kwamba Mkristo tu si yule tu ambaye ameokoka peke yake na anakaa kanisani. Kuna category za Wakristo. And today I'm going to give you example and illustration with something that we're going to understand very well, kitu na ambacho utaweza kuelewa katika njia inayoeleweka. Na siku ya leo nataka uelewe ya kwamba there is those three types of Christian that we have. Number one, we have mtu ambaye anaitwa swampy Christian, tuko na mtu ambaye anaitwa stagnant Christian, na tuko na river Christian. So we have the stagnant Christian and we have the swampy Christian and we have kitu ambacho kinaitwa the river Christian. Sam Joseph Gichana, nimekuona kaa ndani ya mitambo, tuko sawa na tunaendelea vizuri. Leo nazungumza kuhusu aina tatu ya Wakristo, kisha wewe mwenyewe ujitafakari, uniambie uko katika kategori gani. Na siku ya leo nasema ya kwamba tuko na aina tatu ya Wakristo. Mkristo wa kwanza tunamfahamu kama vile stagnant Christian. Mkristo wa pili tunamfahamu kama vile swampy Christian, na Mkristo wa tatu tunamfahamu kama vile river Christian. Waweza jiuliza ya kwamba Mkristo huyu ninamuita stagnant Christian ni Mkristo wa aina gani? Ningetaka kupatia ujumbe mfupi ili uweze kumfahamu ni Mkristo wa aina gani. Huyu ambaye tunamuita stagnant Christian ni Mkristo ambaye aliokoka na kakaa kanisani. As unavyoelewa, the stagnant it is something that is not moving. It is something that is in a constant way. Yani ni kitu na ambacho kiko katika constant, ni kitu ambacho kimesimama, ni kitu ambacho hakiendi. Unaposema stagnant, tafakari kama sasa msimu huu wa mvua kuna maji ambayo inasimama, hiyo iko stagnant. Kuna Wakristo ambao they are stagnant Christians, vile waliokoka ndivyo walivyo, vile waliokoka ndivyo walivyo, zile tabia walikuwa wanafanya ndizo wanafanya. They are stagnant, they are not moving from one stage to another, they are like a dwarf. Unajua dwarf ni kitu ambacho ama ni mtu ambaye hawezi lefuka, aliweza kufika tu katika ile level. Kuna Mkristo ambaye ni swamp, ni stagnant. Hatari ya kuwa stagnant ni gani? Wakati tunasema Mkristo is a stagnant Christian, tunasema ya kwamba a Christian who is a stagnant. Na kupatia mfano na kitu na ambacho utaelewa. Kwa mfano saa hii ukiweza kuona maji imesimama hata pale kwako nje, ina madhara yake. Madhara gani? Wakati maji imesimama pale nje, inaweza leta mbu, inaweza leta magonjwa kama ya waterborne diseases, something like a cholera and magonjwa kama hayo ya kina malaria. Unaweza pata magonjwa kama hayo yanaletwa na the stagnation. So wakati Mkristo amekuwa stagnant, hata akiwa katika kanisa anaweza kuwa na magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya kiroho ni gani? Unapata mtu anakwazika kanisani kwa sababu gani? Anakwazika kwa sababu gani? Ni kwa sababu yani ako stagnant. Na unaweza pata mtu maji ambayo ni stagnant, ambayo imesimama mahala pamoja, ni maji ambayo unaweza iosha na rag ama duster ama kifagio ufagie nayo, na unaweza ifagia in any direction. Unaweza fagia maji yale kwa direction yoyote. Unaweza fagia kuielekeza west, kuielekeza east, kuielekeza north ama kuielekeza south, kulingana na maji vile imesimama. So maji haya unaweza ielekeza anywhere. Kwa sababu gani? Ni maji ambayo imesimama. Mkristo ambaye ni stagnant anaweza songeshwa na ama kubebwa na mambo yoyote. Anaweza fagiliwa na mashida, anaweza fagiliwa na marafiki hata ambao wametoka katika njia ya wokovu, ni kwa sababu ni stagnant. Maji ambayo ni stagnant hawezi iogopa kuifagia. Maji ambayo ni stagnant unaweza ipeleka any direction. So Mkristo ambaye ni stagnant anaweza pelekwa any direction, kama vile maji ambayo ni stagnant husimama mahala pamoja. Ukiazambia uifagie uiondoe pale, unaweza ifagia from any direction. Unaweza ielekeza mbele, unaweza ielekeza nyuma ama kando na kando, kwa sababu ni maji tayari imesimama. So Mkristo ambaye ni stagnant, huyu ni Mkristo ambaye anaweza fagiliwa kutoka katika imani. Asante sana my brother and my brother.
Than my friend Sankare Ole Morioga Ole Mrukuku, asante sana Sankare Ole, God bless you very much. Asante sana mtu ambaye anaitwa Milala, nimekucheki, asante sana, niambia kwamba Gilgil tuko pamoja sana. Na siku ya leo tunazungumza kuhusu aina tatu ya Wakristo. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anaitwa Sasan Kore, rafiki yangu pale, God bless you, God bless you so much. Rafiki yangu, leo tunazungumza kuhusu aina za Wakristo na tulikuwa tunazungumza kuhusu stagnant Christian. There's three types of Christian kwa ambao wanaingia saa hii. Nikasema ya kwamba aina wa kwanza anaitwa stagnant Christian, aina wa pili anaitwa the swampy Christian na aina ya tatu anaitwa the river Christian. Nikasema sasa tuko katika mfano wa stagnant Christian. Na stagnant Christian nikasema ya kwamba ni Mkristo ambaye amesimama mahala pamoja, ambaye haendi mbele wala haendi nyuma. Vile aliokoka hana mazao, hana maendeleo, ni kama tule mti ambao umezaliwa ama umepandwa mahali na haina matunda. Nikasema ya kwamba kitu ambacho ni stagnant unaweza kifagia kukielekeza anywhere. Mkristo ambaye ni stagnant kanisani anaweza chotwa na mtu yote, anaweza chotwa na walevi, anaweza chotwa na makahaba, anaweza chotwa na masengenyo, anaweza chotwa na wivu, kwa sababu amesimama mahala pamoja. Something that is stagnant, it is something that it cannot move from one, it is something that is not moving, so you can move it from any direction. Ni kitu ambacho unaweza kisongesha katika any direction kwa sababu hakina mwelekeo. So Mkristo ambaye ni stagnant anaweza chotwa na kitu chochote, na nikatoa mfano nikasema ya kwamba maji ikisimama hapa saa hii unaweza iosha na rag ama uifagie na kifagio ukiielekeza anywhere. So Mkristo ambaye ni stagnant anaweza elekezwa anywhere, anaweza fagiliwa anywhere na anything. Kitu chochote kinaweza kumfagia na kumuondoa katika njia ya imani. So Mkristo ambaye ni stagnant anafaa kujichunga sana, kwa maana huwa kuna vitu zinazalika ndani yake. Sijui kama ushaiona maji ambayo ni stagnant, uone vile ambavyo huwa inamea vitu zingine juu ya maji ikikaa kwa muda mrefu ikiwa stagnant. Hapo ndipo unapata ya kwamba maji yale yameanza kumea vitu zingine zinakaa ni kama za chura za green. Maji yale sasa unapata ya kwamba hata haina oxygen mzuri ndani yake. Maji ile inaanza kumea vitu za green juu yake. Hapo ndipo unapata ya kwamba sasa yale maji yameanza kuwa chafu sana, na maji yale hata huwezi kuyakunywa ama kuyatumia, kwa sababu ya kusimama mahala pamoja sana inapata uchafu sana. So Mkristo ambaye ni stagnant kwa urahisi inawezekana kuna vitu zinaweza chipuka ndani yake, kama vile maji ambayo imesimama inaweza mea nyasi za green, inaweza pata wadudu tofauti. Hivyo ndivyo Mkristo ambaye ni stagnant, ambaye haendelei, ambaye hakubali kusonga, anaweza kuwa na maradhi kama yale. Unapata Mkristo huyo ako kanisani, lakini masengenyo yameanza kumea ndani yake. Unapata chuki imeanza kumea ndani yake, unapata wivu imeanza kumea ndani yake, unapata yani mtu huyo ako na ubaya ndani yake ambayo inachipuka. Haichipuki kwa sababu ya kupenda kwake, inachipuka because of the spirit of stagnation. Kitu ambacho kimesimama lazima kiwe na shida kama ile. So Mkristo huyo anaweza ondolewa na kufagiliwa, na si wa muda mrefu. Wakati kumekuja kitu ambacho kina ukame, kitu yoyote ambacho kina ukame, kwa mfano maji ambayo imesimama hapa, kukiweza kosa kunyesha na maji yale kuanza kuwa na ukame, maji yale yatapunguka yenyewe na idisappear. Wakati Mkristo ambaye amekuwa stagnant, nasikie maisha yake imeanza kuwa na ugumu na uzito, sasa hapo inakuanga ni kama dry, akianza kuwa dry, na hapo ndipo unapata ya kwamba ameanza kuisha polepole. Mkristo ambaye alikuwa unamwona kwa praise and worship amepatana na mambo magumu, amepatana na challenge katika maisha, amepatana na temptation katika maisha. Temptation ikambeba na ikafanya akadisappear, kama maji ambayo imesimama wakati kumekuja na ukame, lazima itadisappear, hautajua itaelekea wapi because of that vapor. Unapata maji yale yameondoka. Hivyo ndivyo Mkristo alivyo. Wakati kumekuja kitu dry. Kitu dry ni kusema namna gani? Kitu ambacho kina ugumu, kitu ambacho kina uzito kama magonjwa, kitu ambacho kina uzito kama madeni, kitu ambacho kina uzito kama kukandamizwa katika maisha. Those kind of challenges unampata ya kwamba inafanya anadisappear katika Christianity na Hapo ndipo unampata ame backslide na kurudi nyuma. Hajarudi nyuma kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya stagnation. Wale Wakristo ambao huwa unaona wakirudi nyuma, sometimes wanarudigi nyuma kwa sababu ya stagnation. Maji ambayo imesimama, unapatanga wale wengi ambao huwa wana backslide ni wale ambao ni stagnant. Vile ambavyo unaimba, vile ulikuwa unaimba kitambo ndivyo unaimba paka wa leo. Vile ulikuwa unaomba kitambo ndivyo unaomba paka wa leo. Vile ulikuwa unaenda kanisa masaa yale ndivyo unaenda ukienda hata leo. Unapata kwamba hata ulikuwa unaenda mapema, sasa umeanza kupunguza. It means that that is the spirit of stagnation. Na ikuwa na mahali ambapo kuna spirit of stagnation, kumaanisha kwamba you can disappear anytime, any day, any second, uondoke katika imani. Na ili kuzuia kuondoka katika imani, nitakuambia unafaa kuwa Mkristo mgani. So we have discussed already the one type of Christian ambaye ni stagnant Christianity. Asante sana Sam Nelson anaambia kwamba Samson, huyu ni rafiki yangu pale, huwa ananyoa pale Karunga, pale Kalonga. Ukienda kwa Jesta Supermarket upande hapo juu kidogo, uingie kinyozi, utapata mahali kuna mahali ambapo kumejengwa, mahali ambapo kanisa la Full Gospel inaenda openea. Ukiangalia tu mlango uwe, ukisimama hapo on your left uangalie mlango, kuna M-Pesa na kinyozi utaona. Ukiingia hapo promote rafiki yangu kazi itakuwa ni bora sana. Thank you muno muno gwitwo Samsoni, ni kwirora wikuria Karunga, may God bless you sana. Grace Njoroge anasema ya kwamba from Karunga upendo afijisikie. Asante sana mam. Hata huyu ukitaka kumpata, unaona ukiwa katika stage ya kwenda ukienda Gilgil on your right, kuna hardware iko pale inaitwa mam, tuandikie hardware ili watu waanze kupromote hizo kazi waweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Asanteni sana. Tulikuwa tuna discuss about aina tatu ya Wakristo na tukaona already aina ya kwanza ambaye ni stagnant Christian, na sasa tunataka kuingia katika aina ya pili ambaye anaitwa the swampy Christian. Asante sana kina Minister Jacinta na kina Joram na kina watu kama vile kina Pauline, na watu kama vile kina Sam Joseph na kina Sankore na waona ndani ya mitambo kina Dorisa na wacheki sana, watu kina Paulina, kina Samson, kina Grace na kina Pastor Githinji David na wacheki tena kabisa. Asanteni sana. Sasa tulikuwa tumezungumza already aina moja ya Mkristo. Sasa tunataka kuzungumza kuhusu, tumezungumza aina ya stagnant Christian na tukaona madhara ya kukuwa stagnant. Sasa tunaingia katika aina ya pili ambayo tunamfahamu kama vile the swampy Christian. Swampy Christian ni Mkristo mzuri lakini ana matatizo yake. Matatizo yake tutaifahamu ni ipi. Kwa mfano, swampy Christian nitakupatia mfano na kitu ambacho utaelewa kwa haraka. Sijui kama ushaienda mahali kuna damu ambao pengine imewekwa pale ya kupea ng'ombe maji, pengine ya ukulima ama ya kufanya uvivu, ya kuweza kuweka samaki. Unaweza pata kuna damu. Hii damu ni kama swampy. Kwa mfano, swampy ni nzuri sana, but there is a danger of swampy. Swampy ni Mkristo ambaye amepokea vipawa sana. Swampy ni kama damu. Unajua damu iko na ni nzuri na sibishani nayo, ni at least kuliko stagnant, lakini bado ina madhara yake. Swampy ni Mkristo ambaye, ama tu acha nipatiane mfano direct kisha nituweze kutranslate. Swampy ni Mkristo ambaye ukiangalia damu, kazi yake ni kuletewa maji, so iko na inlet lakini haina outlet. So damu iko na inlet. Inlet ni kusema ya kwamba ina mahali pa kuletewa maji lakini haina mahali pa kutolea maji. So damu huwa inapokea kila kitu na inapokea na haijui kupeana. Kuna Wakristo ambao wana vipawa, they have the inlet but they don't have the outlet. Unapata Mkristo kanisani amepokea kipawa cha uimbaji already, that is an inlet from God, lakini hataki kuitolea outlet kanisani, ananyamaza na kipawa kile. Akipokea uimbaji ananyamaza nayo. Na huyo ni yule Mkristo anaweza kaa kanisani na aseme, umuthi reke njikare thĩ njage kũina nyone ũrĩa mangĩina. Huyo ni Mkristo ambaye hana outlet. For sure hana outlet. Unapata Mkristo yule anaweza kaa chini na kuharibiki akiwa ameketi ili atambulike huwa anafanya kazi sana, na anaweza sema, ndukireke njikare thĩ njage kũinithia nyone ũrĩa mangĩina. Unapata Mkristo huyo ni swampy Christian. Ukiona Mkristo kanisani kwako ama katika kanisa yenu ako hivyo, jua katika category ya swampy. Unapata sometimes anaenda kuimba kanisani, sometimes anakaa chini. Ni mtu ambaye huwa anaenda na moods, kwa sababu kitu ambacho kina outlet Kina hatari yake. Niyo mtu ambaye hata sahi kuna msimu wa mvua, unasikia mtu anasema niĩ ndinathi kanitha tondu ndĩraiguaga o ũguo. Na unajua kuna ugonjwa ambao unaitwa o ũguo. Kuna kiugonjwa kinaitwa o ũguo. Kwa nini kuja kanisani? Niĩ ndĩraiguaga o ũguo. Kwa nini kwenda ushirika? Niĩ ndĩraiguaga o ũguo. Nilikuwa nasikia tu hivi hivi. Yaani unapata ya kwamba mtu kwa sababu ya kutokuwa na outlet, sasa anahifadhi kile ambacho konacho. Anaweza kosa kwenda kanisani, anaweza kosa kwenda kuimba pale mbele, anaweza kosa kwenda kuhubiri, anaweza kosa kwenda kuimba kwaya, asitoe kile ambacho ako nacho. Mkristo ambaye already ni swampy ana madhara yake. Nataka uangalie madhara yake. Damu ambayo imechimbwa mahali ina inlet, na ikiwa na inlet na haina outlet, wakati kumekuja maji imekuwa na imekifurika, wakati kuna mafuriko unapata mafuriko yale yamebeba magunia, yamebeba takataka za tauni mzima, yamebeba dustbin yote ya tauni mzima. Kile ambacho itafanya, italetea swampy, italetea damu. Unapata ya kwamba Mkristo ambaye hana outlet anaweza letewa chuki, aambiwe alinenewa yake, kwa sababu anaiweka inlet, anaiweka lakini hajui kuitoa. Unapata Mkristo yule amekaa kanisani, alisikia yake ilinenwa, ikaingia kwa mawazo yake, ikakosa outlet, akanyamazia. Wakati amenyamazia, kile ambacho kinafanya kinachipua magonjwa. Damu ambayo imeletwa takataka, imeletwa mamawe, imeletwa aina zote za town na takataka zote zikawekwa ndani, inamaanisha ya kwamba yale maji siyo bora kwa kutumia. Mkristo ambaye ni swampy hawezi tumika na Mungu kama ameletewa mambo akaweka ndani yake na haina outlet. Amekosa kusameheana, already msamaha amekaa nayo, amekosa kusamehea wengine kwa sababu alinenwa, akahifadhi yale, kama vile swampy hupokea kwa sababu iko na inlet lakini haina outlet. So inamaanisha kwamba damu inaweza pokea maji lakini haiwezi toa maji. Mkristo anapokea masengenyo anaweka, anapokea chuki anaweka, anapokea yake mabaya ilinenwa anaweka, yani alisengenywa anaweka ndani yake, yake mabaya ilinenwa anaweka ndani yake, kwa sababu hana outlet, hana mahali anaweza express shida ambazo ako nazo. Unapata mwingine anapitia mashida katika jamii yake, ananyamaza na zile mashida kwa sababu hana outlet. Unapata kwamba mashida yale yameanza kutafuna yeye ndani kwa polepole, na hapo ndipo unasikia kwamba mtu ameshikwa na pressure, ameshikwa na depression, ameshikwa na ulcers, ameshikwa na ugonjwa ya kichwa, yani magonjwa ambayo hayana mwisho kwa sababu hana outlet. Mkristo ambaye hana outlet anyamaze na vitu ndani yake zitamuumiza. Kwa mfano, damu ikiwa na mawe, iwe na takataka, hizo takataka na mawe ambazo imeletewa na mafuriko, ikihifadhi magunia, ihifadhi takataka, ihifadhi mawe, ihifadhi matope, yale matope na zile takataka ndizo zitaumiza damu na damu iwe congested. Wakati damu itakuwa congested, itashindwa kuhold maji, na wakati imeshindwa kuhold maji, hapo ndipo unapata damu imeanza kupata crack, ndio ijitafutie outlet. Unaelewa? Sasa damu inapata crack, ianze kujitafutia outlet baada ya kukuwa congested, imefinyiliwa na mawe, imefinyiliwa na mchanga, imefinyiliwa na matope, imefinyiliwa na takataka zote za town, imefinyiliwa na kila aina ya uchafu. Sasa wakati ile uchafu imeanza kucongest hiyo damu, damu inaanza kuwa congested, inakosa space. Hapo ndipo napata mawe, magunia, takataka zote za town zimeanza kuinua maji juu, na wakati zitainua maji juu, maji inasema lazima tujitengeneze outlet. Wakati zinajitengenezea outlet, zinapasua damu upande moja. Wakati inapasua damu, ni kumaanisha kwamba kama kuna mimea ilikuwa pale kando ya damu, wakati damu itapasuka, yale mimea yataanza kubebwa. Mimea inaanza kubebwa. Kama kulikuwa na wanadamu walikuwa wamejenga kule chini, unapata ya kwamba wamebebwa na kusombwa na maji, na hata kufika wakati na msimu wa kuuawa na yale maji. Hivyo ndivyo Wakristo walivyo. Unapata mtu ya kwamba amepasuka. Kupasuka kwa namna gani? Mtu ako na kipawa kanisani, hataki kukitumia kanisani kwa sababu amehubiri akakuwa fire, ameimbisha kanisani watu wakajawa na upako, ameimbisha kanisani watu wakapona. Sasa anaona hapa sina mahali pa kuweza kuutilize. Unapata ya kwamba mtu huyo anapasua kanisa, ni kama damu ambayo imejaa, inakuwa congested, inapasua maji na inaweza kupata mpasuko. Hivyo ndivyo ilivyo Mkristo kanisani, hataki kutumika kwao, anataka kutumika kwingine, anapasuka, anaenda anafungua kanisa lake. Na wakati anafungua kanisa lake ama anafungua mambo yake, hapo ndipo unapata ya kwamba kama vile nimekupatia mfano nikasema, maji wakati inafurika lazima itafagia mimea ambayo iko kando yake na watu ambao wamejenga karibu na yeye. Hivyo ndivyo unapata kwamba wakati mtu amepasuka na kuondoka katika imani, anaenda na wengine, ni kama maji ambayo iko kwa damu inafagia na inaweza kuangamiza. Unapata kwamba kuna mtu ameondoka kanisani, anafagia wengine na nayo. Huyo ni aina ya swampy. Ukipata mtu kanisani kama huyo, jua katika kategori ya swampy. Na wakati anaondoka kanisani, huwa anaondoka na watu wengi sana na anafagia watu wengi sana. Unapata kwamba hata wengine wakikufa kiroho, kama vile mimea ambayo imemea katika kando ya damu, wakati imefagiliwa, unapata kwamba mimea yale imeng'olewa na haiwezi simama mara tena. So huyo ni aina wa pili ya stagnant. Sijui sasa kama mahali tumefika kuna watu umeona patana na wao wa aina ile, kwa sababu kuna wengi sana wa aina ile. Asante sana Kenyatta Isaac. Kenyatta Isaac ananiambia kwamba Gilgil hapa tuko ndani. Asante sana. Samson Swampy Christian ndio wamejaa kanisani. Wamejaa kanisani. Sasa tunaenda tukielewa, najua kama Mungu atatusaidia sana. Moshiri Kinyozi anasema ya kwamba look good, nikiwa look good match, Kinyozi pale Maunaro kwa RCE. Asante sana, may God bless you sir in the name of Jesus. Akina Susan Wairimu wanako ndani ya mitambo, akina Grace Njoroge, akina Samson na akina watu kina Pauline, akina Daris na wacheki wote ndani ya mitambo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumezungumza aina wa pili ambaye ni swampy. Arĩa marugaruga makanitha-inĩ makarugaruga, na rĩrĩa mararugaruga mathiaga makĩrũgaga na andũ arĩa angĩ, kwa sababu maji wakati imepasuka kwa damu lazima itafagia, na itafagia mimea ambayo haikuwa imejistahimili, mimea ambayo haikuwa na nguvu, mimea ambayo haikuwa imemea sana, ndio ambayo hubebwa. Mkristo ambaye pengine alikuwa ameokoka majuzi, unapata anaondoshwa na watu kama wale ambao ni swampy katika imani, na hao ndio swampy Christian. Aina ya tatu ya Mkristo twamfahamu kama vile the river Christian, Mkristiano ohana rowe, na that one is the original Christian that we are supposed to be in the church. The river Christian ina uzuri wake. River Christian ina uzuri upi? Wakati river Christian ina, nimekupatia mfano ya river ili uweze kuelewa. Ni Mkristo ambaye anakaa mto. Wakati mto, kwa nini nitoe mfano niseme ya kwamba river Christian ndio Mkristo mzuri? Mto wakati unafurika, hey, wakati mto unafurika, mto ni mzuri sana, kwa sababu mto kuna kitu ambacho haiwezi fanya. Mto haiwezi badilishwa njia yake. Wakati ulizaliwa, kuna mto ulipata katika area ya kwenyu, mpaka wa leo mto huo haujawahi ondoa katika njia yake. Mkristo ambaye ni river hajaiondoa katika imani. Kuwe na changamoto, kuwe na ukame, sometimes mto unapatwa na ukame na sometimes inakauka, lakini haitawahi kosa kupitia njia yake. Yani haitawahi badilisha njia. Kuwe na ukame, kuwe na dryness, yani kuwe na nini, haitawahi badilisha njia yake. Na huyo ndio Mkristo mzuri, Mkristo ambaye vile uliokoka haujawahi badilisha imani yako. Wewe ni Mkristo ambaye ni wa kweli, na hiyo ndio Mkristo ambaye tunafaa kuwa kanisani, hata kuwe na ukame. Wakati kumekuwa na ukame, mto haiwezi badilisha njia yake. Na wakati wewe umekuwa Mkristo, kuwa Mkristo ambaye haubadilishi njia yako. Wakati kuna ukame, mto ita remain the same. Wakati kuna mafuriko, mto ita remain the same. Wakati kuna uchafu, ita remain katika njia yake na haitabadilishwa. Kuna watu wamebadilisha njia zao kwa sababu ya marafiki. Kuna watu wamebadilisha njia yao kwa sababu ya fedha. Kuna watu wamebadilisha njia yao kwa sababu ya kule ambako wametoka. Ningetaka nikwambia kwamba siku ya leo, be like a river Christian, don't change your ways. Usibadilishe njia yako, usiondoshwe na mtu katika njia ya Kristo, kama vile mto hawezi ondoa njia yake. Kwa mfano, mtu ambao ni Wanyairoko pale ama mto wa Malewa hauwezi weza kuileta hapa Gilgil. Kwa sababu gani? Mto ule uko katika njia yake na haiwezi ondoa katika njia yake. Hivyo ndivyo ninavyosema, usikubali kuondoshwa katika njia yako.
Mtu ambaye hawezi ondoshwa vyovyote vile. Vile ulimpokea Kristo, kaa katika laini yako. Usikubali kujichanganya na mambo ya ulimwengu, usijikubali kujicompromise, because some people are compromising their life so that they can please other people. Unapata mtu anajicompromise ili afurahishe watu wengine. Mtu unampata katika kanisa leo, kesho unampata katika bar, kesho unampata mahali ambapo kuna vituko na sarakasi, na kesho unampata kwa madhabahu, because he has already compromised himself so that he may please other people. You are not, najua when I'm saying compromising yourself, it means that you are trying to fix yourself where you are not supposed to fit. Unapata Mkristo ule ameanza kujichanganya. Huyo ni Mkristo ambaye si mto. Mkristo ambaye ni mto hawezi muondoa katika njia yake. So wakati umekuwa mto, hawezi ondolewa katika njia yake. Kwa nini tumie mfano ya River Christian? Jambo la pili ya mto, mto huwa inawacha mark. Wakati mto hata imeisha maji, utajua hii ni njia ya mto. Hey, hata kama imekauka, hata kama iko na kumekuwa na ukame, lazima utajua hii ni njia ya mto kwa sababu imeacha mark. Wewe ambao umeokoka, ni mark gani huu unawacha ambayo itafaidi wale watakao kuja nyuma? Ni historia gani unawachanga ili wengine wakuje waifuate? Thank you mwana mdogo John Ore, nimekucheki John Ore, God bless you kwa kana mitambo. Tunazungumza kuhusu aina tatu ya Wakristo, nikasema kuna aina wa kwanza ambaye ni stagnant, aina ya pili ambaye ni the swampy. Sasa tuko katika aina ya tatu ambaye ni the river Christian. Nikasema river Christian, kitu ya pili anafanya ni ya kwamba anawacha mark mahali amepitia, lazima ijulikane hiyo ni njia yake, na hakuna mtu anaweza jenga katika njia ya mto. Sometimes shetani amejenga katika maisha ya watu because they are not leaving a mark. Unapata mtu ameokoka ndio, lakini haonyeshani a mark ya wokovu. Sasa wakati umejionyeshana mark ya wokovu, saa hii hakuna mtu hapa, hata kama ni nani, anaweza enda kujenga kwenye mto hupitia. Katika njia ya mto hauwezi enda kujenga pale. So kwa sababu gani? Unajua ile ni mark. Hata kama kutakuwa na ukame na kuonekana ni kama maji haitairudi, hakuna mtu anaweza kubali kwenda kujenga pale, kwa sababu anajua hii ni njia ya mto. So wakati shetani anaona njia yako, hawezi kuja kujenga makao ya masengenyo ndani yako, hawezi kuja kujenga makao ya chuki ndani yako, hawezi kuja kujenga makao ya madharau ndani yako, kwa sababu already anajua hii ni njia yako, hii ni territory yako. So wakati umekuwa na territory yako, hata shetani mwenyewe hawezi pata nafasi ya kujenga pale, kwa maana anajua this territory is already occupied. So watu wengine wanaoccupyiwa na shetani, wanaoccupyiwa na masengenyo, wanaoccupyiwa na laana, wanaoccupyiwa na mashida, kwa sababu hawana na hawajamark territory zao. Be a river that marks his territory. Wakati mto inapitia hapa, lazima itamark territory. Kuwe na ukame, anakuomba hapo huwezi kubali kujenga. Hata sungura haiwezi kubali kujenga pale, kwa sababu inajua na iko na hekima, inajua hii ni njia ya mto. Hata kama kumekauka hapa siwezi kubali kujenga. Hata mifugo inajua hapa siwezi kaa. Kwa sababu gani? Hapa siwezi jenga territory yangu. Kwa sababu gani? Inajua hii ni position na njia ya mto, na inajua ya kwamba wakati wake ikifika itarudi katika territory zake, na inajua ya kwamba hapo haiwezi jengwa kitu. So wakati umekuwa river, unafurika, unajazwa Roho Mtakatifu, unajaa ndani yako, una mark your territory, unaambia shetani katika imani, this is my territory. Katika Roho Mtakatifu, this is my territory. Katika njia ya imani, this is my territory. Now inaonyesha ya kwamba you are marking your territory. Akina Alanto Tiagana, asante sana akina Alanto. Nimezungumza kuhusu aina ya Wakristo, nikasema sasa River Christian lazima itaweka mark. Wakati umekuwa Mkristo ambaye ako na mark, una mark your territory, unajulikana katika imani, hii ni territory yako. Katika intercessory, hii ni territory yako. Katika kuhubiri, hii ni territory yako. Katika uinjilisti, hii ni territory yako. Yani a river must mark his territory. Yani mto lazima itengeneze territory yake, na katika territory yake hakuna kitu kinaweza jenga pale. Wakati uta mark your territory, kama wewe ni intercessor, mark your territory ya kwamba wewe ni intercessor, shetani asijenge makao yake ya masengenyo ndani yako. John Tez Mark Keys Gilgil tuko tune sana. Thank you sana my brother, ukiwa pale Gilgil, God bless you. Sasa nasema ya kwamba mark your territory. Wakati umekuwa Mkristo, mark your territory. Wakati umekuwa na ujenzi, lazima ujenge ukuta, lazima ujenge ukuta. Na wakati umejenga ukuta ni kumaanisha ya kwamba wakati kuna fence there is no trespass. Wakati kuna fence there is no trespass. Kwa sababu gani? Already you have marked your territory. Wakati uko Mkristo ambaye ako na mark, Ameweka ground yake. Hakuna shetani anaweza vuka na masengenyo, anaweza vuka na magonjwa, anaweza vuka na madeni, anaweza vuka na masengenyo. Kwa sababu gani? Already you have marked your territory. Na wakati umemark your territory ni kumaanisha kwamba there is no trespass there. Wakati umemark your territory, kama mtu vile na mark territory yake, ni kumaanisha kwamba katika njia ile hakuna kitu kingine kinaweza pitia apart from you with your characters. So unaenda ukielewa Mkristo ambaye ni mto ana faida nyingi sana. Kitu kingine mto inafanya ni ya kwamba mto haijawahi rudi reverse. Kimsefundi, God bless you sana my brother. God bless you sana my brother. Na worire muno ndungata, my friend ulipotea sana. Gwetaga ndungata tono njui ni ulitungata muthenya umwe. Kimse da Baby Central tuko tune sana. Asante sana Kimsefundi, God bless you sana. Sasa kitu kingine ambacho mto inafanya haijawahi rudi reverse. Uria wakorire rũĩ rũgĩthiĩ, kama mto inaendaga ikielekea upande huu wa chini, hakuna siku mto huo ati utaenda ibadilishe njia iseme, na tumeenda hivi sana, wacha nirudi nyuma, nirudi reverse, nianze kuangalia direction hii. So mto huwa haibadilishi direction. Mkristo ambaye ameamini Kristo huwa habadilishi direction ya kuenda kwa Kristo, na hii ndio iliaffect mtu ambaye anaitwa Simon Peter. Simon Peter wakati mwingine walipatana na Kristo pale katika bahari, na ikafika in a point that akamwona Yesu, akamwambia Yesu, kama wewe ni Yesu niambie nije. Yesu akamwambia njoo. Na wakati alikuwa akikuja, bahati mbaya, wakati alikuwa akifocus kwa Yesu namna hii, aliweza kutembea vizuri, lakini wakati aliona mawimbi akaanza kuangalia kando. Hapo ndipo alifocus, akalose direction akalose focus na akalose direction, akaacha kumwangalia Yesu, akaanza kuangalia kando na kando na nyuma, na hapo ndipo alianza kutumbukia. Kwa sababu gani? Amebadilisha direction. Macho yake ilikuwa inamdirect kwa Yesu, lakini akaangalia mawimbi, akaanza kuona mawimbi, akaanza kuona mawimbi pande hii na pande hii mawimbi, pande ile mawimbi, na katika harakati ile akatumbukia ndani ya maji. So shetani sometimes anataka kuleta mawimbi katika maisha yako ili uangalie kando, ulose focus. Mawimbi hayuko pale kukuondoa katika njia ya imani. Mawimbi kwa pale kukusukuma uelekee katika njia yako. Huyo nimekwambia, mto hairudi nyuma hata iwe nini ama nini. Wakati ulizaliwa ulipata mto ikielekea hivi, na kama wewe inaelekea hivi haitawahi badilisha njia yake hata siku moja. Nasema namna gani? Hata kama umeenda hivi katika njia hii, una strain katika maisha ya Ukristo, usirudi reverse. Don't backslide. Don't backslide because of the challenges that you are facing today. Don't backslide because of the rejection that you are facing today from your friends, even from your enemies. Just focus forward. Don't ever return backward. Say like the armies, how they normally say, forward ever, backward never. Usiwahi rudi nyuma, kwa sababu mto haiwezi rudi nyuma. Kitu kingine inanipendeza na mto ni ya kwamba wakati imefurika na inajaa, lazima itajulikana imejaa. Wakati mto unafurika kuna sauti inatoa na inajulikana hapo, huwezi chezea. Wakati umejaa roho, kuna sauti ya Mungu inalia ndani yako na inajulikana yule mtu amejaa roho. Hata mapepo zikikuona zinasema, wakati mtu umefurika, hata ukiwa shujaa namna gani hawezi enda kuvuka vuka pale. So wakati umekuwa Mkristo ambaye ni mto, ukijazwa roho, kuna sauti shetani usikia na nasikia huyu hapa siwezi kubali kuvuka, kwa sababu ni river Christian. River hata ikiwa imejaa na wewe ni shujaa namna gani, hawezi kubali kuvuka ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Unaiogopa kwa maana imejaa. Wakati umejaa roho, shetani kuna sauti huwa anasikia na anajua huyu anakuja ni hatari, huyu anakuja amebeba moto, huyu anakuja nitamuondokea. Na niposa wakati Yesu Kristo alikuwa akitoka katika mlima ule mwingine akielekea ng'ambo ile nyingine, akapatana na mtu ambaye alikuwa amejawa mapepo 2,000 pale, Na akasikia Yesu akiwa pale makaburini, alikuwa akijikatakata kwa mawe. Alisikia kuna Yesu anakuja. Hey, kwa sababu gani? Huyo ni mtu alikuwa anakuja, is a river. River ilikuwa inakuja, na wakati mto inakuja huwa inasikika. Wakati mapepo zilisikia Yesu anakuja, zikaanza kupata mashida, na hapo ndipo zilimkimbilia zikamwambia usituangamize. Nataka kusema gani? Wakati mto umekuja lazima ijulikane. When you are a river, ukiingia mahali ambapo kuna ulevi, kunajulikanaga kumekujwa na ulevi inaisha. Wakati umeingia mahali ambapo kuna masengenyo, yani kuna sauti ambayo Inaandamana na wewe mpaka mtu akikuwa pale anasikia kwamba hii ni mtu inakuja, na unapata kwamba mtu huyo lazima atawacha masengenyo, atawacha kutusiana, atawacha vita, kwa sababu kuna mto ambao umekuja. So mahali kuna mto, mahali kuna river Christian, there must be a voice, and the voice of authority, yani sauti ya Mungu ambayo imepatiwa ya mamlaka na uwezo. Niseme nikimaliza, kisha mto, kuna kitu kingine nilifurahisha nacho ni ya kwamba wakati mto inafurika, sometimes inaletewa uchafu na zile ambazo zimeokotwa town mzima, inaletewa magunia, inaletewa takataka, inaletewa takataka zote za town. Lakini kile ambacho kinanifurahisha na mto, haiwezi hifadhi takataka kama vile damu inahifadhi uchafu, vile damu inahifadhi mikebe na makaratasi yote venye inapokea. Mto haiwezi hifadhi zile takataka. Kile ambacho mto huwa inafanya ni simeletewa gunia, huwa inasafisha, inaambia gunia siwezi kuweka hapa, ondoka, tembeza. Na hivyo ndivyo unafaa kufanya. Wakati umeletewa masengenyo, unaitembeza. Wakati watu wamekusengenya, unatembeza. Wakati watu wamekuletea chuki, unatembeza. Kwa maana mto haihifadhi takataka ndani yake, mto haihifadhi uchafu ndani yake, huwa inasafirisha. Wakati umekuwa river Christian, hapo ndipo ugatiga gũkuania andũ, ugatiga kũmena andũ, ugatiga kuiga maũndũ ngoro-inĩ yaku, kwa sababu kuna watu wamebeba mambo katika mioyo yao. Ni kwa sababu ukiona umebebanisha watu ndani yako, ukiona kuna watu umekataa kusamehea, umeishi kuwabeba, umeishi kuwadharau, umeishi kuweka hiyo mambo katika moyo wako, jua uko katika level ya swampy Christian. Nimekwambia swampy sometimes inakuwa congested in a burst. Niache kurudi kwa swampy, niendelee na hii ya river. River kile ambacho kinafanya ni ya kwamba wakati imeletewa uchafu huwa inasafirisha uchafu, haiwezi kaa na uchafu, inaondoa uchafu. Unapata ya kwamba wakati imeletewa uchafu kwa siku chache, kwa sababu ya kusafirisha uchafu na kuiondoa karibu nayo, unapata ya kwamba kwa muda mchache maji yale yanakuwa safi kabisa, hata unaweza kuyanywa. Nasema namna gani siku ya leo? Wakati umekataa kuhifadhi uchafu unaoletwa na marafiki na watu wenzako ndani yako, useme ya kwamba sitakuwa kama swampy, nitakuwa river. Wakileta masengenyo ndani yangu, wakileta ubaya ndani yangu, ninasafirisha. Kwa muda mchache moyo wako utakuwa safi, na hapo ndipo utaweza kutumiwa hata na Mungu, kama vile unaweza tumia maji ya mto, uitumie vizuri wakati imekuwa safi. Ukiwa msafi utatumika. 2 Timothy 2:20, maandiko yanasema ya kwamba chombo chochote kikiweza kujitakaza, Mungu anaweza kuitumia. Na hivyo ndivyo maji hufanya. Wakati imeleta uchafu, inakisafisha na inajitakaza, na kwa muda mchache maji yale inasaidia mkulima, maji yale unaweza yafuria, maji yale unaweza fanya nayo usafi, maji yale unaweza yatumia katika mambo yote ya kujifaidi katika mifugo na hata katika maisha ya wanadamu, kwa sababu maji yale inatumika kwa maana haina uchafu. Ukitaka Mungu akutumie bila ka river ambayo haina uchafu, na unaweza tumia maji yale kuyakunywa. Huwezi tumia maji ambayo imesimama kwa barabara, hauwezi tumia maji ya damu. Kwa sababu gani? Haiwezi, kwa sababu gani? Kwa sababu hai flow, lakini mto huwa ina flow. Wakati umekuwa Mkristo una flow Roho Mtakatifu, una flow upendo, una flow hekima, una flow kujulia wengine hali, una flow, yani una flow kwa kila kitu ambacho ni chema kinampendeza Mungu. Hapo ndipo unajipata ya kwamba unaweza kutumika hata na Mwenyezi Mungu. Kitu kingine river inafanya ndio niweze kutamatisha, mto sometimes watu wanajenga daraja juu yake na watu wanabebwa na meli na wanapitia juu ya maji. So mto kile ambacho inafanya, hata ukipita na meli juu yake hainanga shida, haiwezi kusikia vibaya, inazidi kukuinua na inazidi kukusafirisha vizuri. Yaani unapata tu meli iko kwa juu ya maji tu, yani maji inahisi vizuri, unapata maji inasukuma meli na meli inaenda vizuri. Unapata kama ni daraja inajengwa juu ya maji, maji haina shida, inaruhusu watu wajenge juu yake. So wakati umekuwa Mkristo ambaye ni river, ukiona watu wako juu yako utakuwa unafurahia ukiwa kule chini na unafurahia uzuri ambao Mungu amewatendea. Hautakuwa na shida yoyote. Watu wamekuwa na wivu, watu wamekuwa na shida na matatizo kwa sababu hawataki kuwa kama river. River ukipita na meli juu yake, haina shida. Ukipita na merikebu juu yake haina shida, itakusafirisha vyema kwa sababu ina flow. So nataka kusema namna gani siku ya leo wapendwa, ni ya kwamba be a river Christian. Don't be a stagnant Christian, because when being a stagnant, it means that your life will be stagnant from one level without extending from another level. Ukiwa swampy Utapasuka na utakuwa na mashida. Be a river. River ina faida nyingi sana na haiwezi kuwa na matatizo. Ningetaka kutamatisha hapo siku ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yenyu wapendwa. Mimi nimewafunza tu mambo machache kwa leo. Hayo mengine tutaweza kuzungumza siku ya kesho. Kina Dhauri Moses, nawatakia usiku mwema. Kina Milala David, akina Milala David, na asante sana kina watu ambao wanaitwa kina Joram, thank you very much sir, because of tuning in. Kutamatisha na tamatisha. Akina Jacinta, natumai ya kwamba umesoma kitu leo katika darasa la leo. Natumai ya kwamba kuna jambo tu moja, pengine hata kama ni moja tu itakufaidi. Akina Joram Akinyeru, thengio muno Dugata, asante sana. Akina watu kama vile kina Minister Jacinta, nimekuona na mitambo. God bless you very much. Asante so much, so much, so much. Asante kina Paulina Kifadhi, nimekucheki ndani ya mitambo. God bless you. Kina Sam Jose Kichana hajatoka ndani ya mitambo, vile aliingia tu ako hapo hapo. Asante sana akina David Githinji mchungaji, God bless you. Akina Milala ananiambia kwamba Gilgil tuko tune sana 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 sana. Akina Sankore, nimekucheki Sankore, God bless you very much sir in the name of Jesus. Akina Doris wamekaa ndani ya mitambo mpaka kwa sasa. Mungu awabariki sana akina Doris Njue, akina Doris Njue, Mungu awabariki sana kina Paulina, kina Samson Nelson, Mungu akubariki sana, kuwa na usiku mwema. Akina Grace Njoroge, kuwa na usiku mwema ukiwa kule Karonga. Akina Susan Wairimu, Susan Wairimu akiwa kule Cape Town, hajatoka ndani ya mitambo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Akina Moshiri Kinyozi, nimewacheki sana sana, kina Samson, akina Kenyatta, kina Kenyatta Isaac, kina John Ore na kina Alan Toza Tia Atigin, akina John Tiza na kina Julie Anshi ako ndani ya mitambo mpaka kwa sasa. Ni muwe na usiku mwema katika jina la Yesu. Kina Mary Njuguna nimewaona ndani ya mitambo tangu tulipokuwa tukianzia mpaka kwa sasa. Mmezidi kuona ndani ya mitambo. Akina Anthony Mwangi, mwinjilisti, nimekuona sana. Nasema kwamba tune tena sana, man of God, God bless you sir. Akina Len Mark Kamau, Lenma Kamau ukiwa kule Gilgil, God bless you sana katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kuweza kuombea na nikuombee neema ya Bwana uwe Mkristo ambaye ni mtu ambaye yani ukorwo wĩ Mkristo ũrĩa ũkũhota kũihũrĩrĩrio. Mto kazi yake ni kujaa kila wakati na kufurika, ufurike baraka, ufurike upendo, ufurike uwema, ufurike ukarimu, ufurike kusameheana, ufurike upendo, ufurike yani mambo yako yafurike, kufurika kama mto katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe na Mwenyezi Mungu awabariki sana in the name of Jesus. Mimi langu ni Ogutu Bernard. Tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na mtakatifu, na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya watazamaji wetu wote ambao wamekaa ndani ya mitambo usiku wa leo. Bwana, wamesoma jambo moja ya kwamba wangetaka kuwa Wakristo ambao watafurika kama mto. Naomba Bwana wema na fadhili zako zikafurike juu ya maisha yao. Naomba ukafurike baraka zako juu yao, ukafurike hekima juu yao, ukafurike Bwana hata neema na ushindi juu yao katika jina la Yesu. Kuna wengine wanakuhitaji katika maisha yao. Maisha yao kumekuwa na upungufu, maisha yao kumekuwa na mashida na matatizo. Naomba Bwana ukafurike juu ya maisha yao. Bwana, fanya kuwe na baraka ambazo zitafurika, ukawainue kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kuna mwingine Bwana amekuwa na matatizo katika hata jamii yake, anashangaa ataelekea wapi. Wengine hata ni katika mambo ya kazi yao, wanashangaa kazi yao itaelekea wapi. Wengine wamepanga hata kufunga kazi. Mungu, ninaomba kwa nguvu zako na uwezo wako, fanya nguvu zako na amani zikafurike katika maisha yale katika jina la Yesu. Naombea kila mtu ambaye ni mgonjwa siku ya leo, Mungu hapo akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Neema yako Mungu wetu mtakatifu ikandamane juu ya maisha yao. Naombea kila mmoja usiku mwema Bwana, ukawalinde usiku wa leo wanaosafiri katika barabara na wanaofanya kazi hata katika barabara. Naomba Bwana wakiwa barabarani ukawazingire kwa damu yako, ukawape kibali na neema katika jina la Yesu. Naombea Bwana wote hata ambao katika hata nje ya Kenya, ambao katika diaspora wote Bwana, kwa sababu wamekuwa wakijitazamia hapa. Naomba wakiwa kule katika zile nchi za Uarabuni, Bwana ukawabariki na ukawatenda mema, na neema yako na kibali chako kiwafikie katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja na mpendo wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. God bless you so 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 and God bless you very much. Muwe na usiku mwema katika jina la Yesu. Tupatane siku ya kesho, siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Siku ya kesho tuweze kuzungumza mengi na mengi na mengi na mengi na mengi zaidi na mengi zaidi. God bless you and have a blessed night.